Yo, every Saturday saa 7 mpaka saa 10 party inaanzia kwenye Mseto Extra. Leo tuko na nani?
Hey, this is Miss Lamu County, Miss Creativity Kenya, Anna Mwangi, na leo nitakuwa kwa live on Mseto Extra kwa Radio Citizen, na si mwingine bali ni Mr. Mzazi William Tuva. So tune in, make sure you tune in so that you get to know more about me.
Kuhusiana na malezi yako, unajua kuna watu wengi sana ambao kuna dream ya kuwa kama wewe.
Yeah. No.
Mwenyezi Mungu amekujalia urembo na akili naamini. Lakini let me take you back to your childhood.
Yeah.
Growing up, how was it like?
Growing up mimi nimeza, si unajua mambo ya Lamu kule tunalelewa, si kuna Waislamu wengi huko by the way. So growing up mi nimelelewa kuona vile Waislamu wanaishi na pia Wakristo wanaishi so pamoja.
Pamoja yani. Yeah.
So nimeona pia upendo wao, sacrifice, sadaka vile wao wanatoa, kwa sababu mimi ni mtu napenda kutoa sadaka sana, napenda kujitolea kusaidia watu, kwa sababu nime grow up nikiona watu hivyo ndo wanasaidiana Lamu, hivyo ndo tunaishi kiumoja yani.
Zaka nini? Alright, watu wanakuwaga na hulka na Lamu County sana. Ni hulka gani? Misconception gani ambazo watu wako nazo sana?
Yeah, watu wanaogopa story ya Al-Shabaab. Mtu anasema, "Oh, nije Lamu, sijui nitakufa, maana nisitoke sijui nini."
Aha. Aha.
Mingi mingi, story mingi mingi tu, story mingi ni Al-Shabaab.
Aha. But what would you say about Lamu?
Me, I'd say that kuna security. Lamu is a very beautiful place. Lamu kumetulia.
Very.
Kama unataka mahali ambapo unataka tu kutuliza akili, mahali kuna upepo, unataka kupunga upepo wa ocean, wa baharini, ni Lamu manzi.
Aha. Aha. Aha.
Lamu is a very beautiful and peaceful place.
Aha.
Yes.
Beautiful, peaceful and safe place to be.
Yes.
Ulisoma high school, baada ya kumaliza high school ulikuwa na azma ya kusomea taaluma gani na ulisoma taaluma gani?
Naam. After high school nilijoin Mount Kenya University, nikafanya journalism and mass communication.
Journalism.
Yes.
Kwa hivyo ndoto yako ni kuwa kama sisi hapa hivi eh?
Ndoto yangu hata ishatimia by then, nishafanya kazi kwa radio in Lamu, Sifa FM.
Ishatimia. Okay, how was it? How is the experience katika creativity?
The experience was nice. It was, yeah.
Hii cheo, yani kupewa hii ushindi wa Miss Creativity ilitokana na nini?
Ilitokana na nini, nilijidress, kulikuwa na creative wear, so I made it, mi na marafiki zangu, my designers, tulisaidiana tukaitengeneza.
Aha.
So hiyo ndo hata ilikuwa chanzo ya mimi kupata hiyo Miss Creativity Kenya, yeah.
Ah.
So it means I'm creative.
So what did you create with your team?
It was nini, COVID inspired. So it was like a paper bag with heels. Hata nimeipost kwa Instagram yangu with heels na nini, a mask ilikuwa imechorwa chorwa in a design that it's all about talent. So ilikuwa talent ya beshte yangu, beshte yangu ndio wanachoranga hizo vitu. So yeah, it was so creative.
Aha. Kwenye Instagram umesema Instagram, unajitaje kwenye Instagram?
Ana Moyo 005.
Ana underscore.
Yeah, Ana A N A, Ana ya 1N, Ana underscore Moyo 005.
Aha. Okay, ukiingia hapo utaweza kukutana na hiyo.
Sijiachilia.
Ili uweze kuwa model, vigezo ambavyo wanaangalia ni kama gani yani?
Number one, you should be a miss. You shouldn't be married, first of all. Unafaa kuwa a miss. So the second thing ni you should have a winning attitude and also be a go-getter. You go and get whatever you want. Kama ni modeling unataka, kama ni hiyo crown unataka, you be a go-getter, you go get it. Hata kama umetoka kwa county kama yangu Lamu, ambayo some people think that modeling is yeah, modeling eti ni ya watu in quotes malaya hivyo yani, yeah.
Haipo.
Hivyo ndo some of the people from Lamu think, na ndio maana
Watu wanachukulia kwa hivyo kitu ambacho watu wanachukulia ni kwamba ukienda kwenye modeling ni kama unaenda kujiuza kama ukahaba.
yeah, hata there was even an issue, a girl, the first time yenye tulikuwa tunaenda hiyo runway ya Miss Tourism, kuna msichana alikujua mpaka na mabrothers wake walileta shida, walisema aingii kwa hiyo runway, anaingia kwa hiyo runway kwa nini? Yeye ni Muislamu, anafanya nini kujionyesha onyesha?
Kwa hivyo ni kitu ambacho kimekuwa associated na mabaya.
So na
Wewe mwenyewe umekutana na changamoto gani katika modeling?
modeling nimekutana na changamoto ambazo mtu hupitia nyingi ni kama kukosa kulipwa. Unaenda unapiga show, unakosa kulipwa. Ukienda kufuatilia pesa yako unazungushwa zungushwa, unazungushwa mpaka inabidi tu unaachana nayo.
Kupiga show gani?
Yeah, like hizo tu yeah, pageants kama ya Miss Culture, I didn't get paid.
Modeling.
Imagine, yeah, until today huwa tunang'ang'ania county government tusikize nini nini, lakini hizo pesa zilisemekana sijui hazikuwa zinatosha.
Okay.
Yeah.
Hey, modeling ina vitu vingi sana. Other things ambazo unakutana nazo katika kuwa model.
Other things ni mostly kama Kenya, unajua bado modeling industry ina grow. So sometimes unajipata we mwenyewe ndo unajitegemea, we mwenyewe ndo unajiinvestia, unajinunulia heels, unajivalisha kama gown. By the gown yenye like the most gown yenye inakaa poa inaanza from 6,000, imagine. So yeah.
So where do you get the money to buy stuff za modeling?
Sometimes I get from my other businesses and from my family. My mom is very supportive, by the way. I remember my first time yenye nilienda, nilikuwa na join pageant, she bought me heels and a gown. Yeah, she was so supportive sana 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 sana.
Okay, you mentioned businesses.
Yeah.
So biashara gani zingine ambazo unafanya?
Me, I'm a hairdresser. I also have a YouTube channel. I also act. Kwanza sahi hata na act nini series fulani hapo inaitwa Alizeti, directed by Godfred Wafula. Yeah, so huko huko tu ma photoshoots, hata nishai work na Royal Media Services Viusasa, Love and Spice, na nililipwa poa.
Oh, nice. Royal Media inalipa.
Royal Media inalipa bana, inalipa hiyo najua inalipa.
That's amazing.
Yeah.
So what would you say? Kuna mtu ambaye ana ndoto ya kuwa model. Yeah. Kuna msichana ambaye anakusikiza sasa hivi pia ni mrembo, yuko na vigezo. Vitu gani ambavyo anafaa kufanya kuweza kuifanikisha ndoto ya kuja kuwa model?
Kitu cha kwanza ni ukijiamini, unafaa ujiamini. Na the first thing ni wewe kujiamini. Ukishajiamini, you'll take that step. Utaenda auditions. By the way, just follow, ukifollow ma pages za models kama kina Miss World, kina Miss Universe, huwa wanapost hapo kukiwa na auditions. So you go to the auditions, unaenda unajiexplain, ukiulizwa swali unajibu vizuri na confidence. Confidence yako by the end ndio itakufikisha mahali unataka kufika.
Okay.
Yeah.
The do's and the don'ts. Let's start with the two, like two do's.
Do's. The do's, you should be, unafaa kuwa nini? Unafaa kukubali makosa ukiambiwa. Ukikosea, mtu akikwambia, by the trainer, ukikuwa training, cause ukienda auditions kunakuanga na boot camps. So ukienda training unafaa ukuwe social, by the be social, ongea nao models wenzako. Si eti mko hapo competition eti inamaanisha mkuwe maadui. You be friends, ukiongea na wao, you like unakuwa social juu judges wanaangalianga vile unaongea na watu, vile una communicate na watu, na pia vile pia wewe unajichukua kama una raha kila time, si kukasirika kasirika kila time.
Okay. That's one. Okay.
Smile, always be happy and joyful.
Oh. Okay.
Yeah.
Kuwa mtu mwenye furaha, kuwa social.
Yeah.
Yeah, okay, the don'ts. Vitu ambavyo lazima uepuke navyo kama wewe ni model.
Kama wewe ni model, unafaa uepuke, kuna watu ambao wanadanganya watu, kama unapatanga kuna agencies wanasema, "Oh, we will sign you, blah blah blah, kuja utoe, unafaa kutoa pesa fulani na fulani na fulani." Oh, it's a scam, it's always a scam. Kuna wengine wanascamingi watu sana, so you should be careful with those.
Kuna kitu ambacho ningependa kuweza kufahamu, eh?
Yeah. Yeah.
Ukishakuwa umeshinda kuwa Miss Lamu County, watu wana expectations nyingi sana kutoka kwako.
Yeah.
Like what will you do for the community? Vitu gani ambavyo wewe mwenyewe unajishughulisha navyo ili kuweza kuleta mabadiliko katika maisha ya jamii?
Kwa sasa kitu ambacho najishughulisha nacho ni tuko na initiative mimi na my two friends. It's called Sambaza Dignity Kenya.
Tell us about it.
Yeah, Sambaza Dignity Kenya ni we collect pads. We huwa tunachukua, tuna collect pads from people and watu ambao wanataka wanajitolea, unaona, tunazichukua tunapeana kwa the street women, kwa the orphans, watu ambao hawezi afford kununua pad. Manake kama tunavyojua, si mwanamke huwa ananyesha kila mwezi na ni kitu ambacho hatuwezi kicontrol, it's nature. So imagine mtu ako pale nje kwa street na haezi afford kununua chakula, pad ndio ataweza kuafford? So we huwa tunawasaidia, tunawapelekea at least pia tuwaondolee mashida kama hizo kadha kadha.
Okay, so mmefanya wapi hasa hasa, mmebase kufanya wapi na wapi?
On 30th August tulifanya in town CBD Nairobi.
Mm. Mm.
Tulienda hapo, tulikuwa na street drive.
Mhm. Mhm.
We talked to the homeless women in town wenye wako kwa streets, wakatuelezea vile huwa eti inabidi mtu apate mimba ndio asiweze kufanya nini, kupata periods, kwa sababu hawezi afford kununua pads.
Mm. Mm. Wow.
The next thing ilikuwa juzi on nini, ilikuwa last month ama ni huu mwezi 25th tulikuwa Limuru, Fountain of Hope.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
It's an orphanage. Tulikuwa huko, went there and talked about menstrual hygiene na sex education to the kids.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
All right, talking about sex education, what advice would you give to mademu kwa nje? Mademu wengi sana wanajikuta kwamba wanaangukia kwenye mikono ya mafisi, wanashawishika kiurahisi sana na kuweza kuingia katika mikono ya watu ambao wanawatumia vibaya na kuwaathiri kiafya. Vitu gani ambavyo unaweza ukawaambia?
Kitu cha kwanza ambacho naweza ambia wasichana huko, wasichana wanafaa wajipende by the way. Number one, ukijipenda hauta expect mtu mwingine akupende.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sasa wengi wetu huwa hatujipendi. Sasa tunatarajia mtu mwingine ndio atupende.
Mm.
Kidogo kidogo mtu akikuja akikuonyesha vitu kidogo, anini, akikupatia attention kidogo, unaingia box.
Mm. Mhm.
Tujipende manze na tujiheshimu na tusiingie box ovyo ovyo manze.
Mhm. Mm.
Tusiingie box na tujichunge pia, tutumie protection.
Okay.
Yeah.
Wewe mwenyewe ushaijikuta kwamba labda mtu anakuona mrembo anaanza kutumia ama kujaribu kukushawishi, kukurubuni na vitu kama hivyo. Ushaikutana na situation kama hiyo?
Wengi sana.
How do you deal with that?
Well, how I deal with that is I always tell someone that I'm not ready.
Mm.
Number one, I'm not ready. And na kama pia kama unanikujia, unafaa unikujie ukiwa na plans pia. Huwezi kuja eti unaniambia tupendane na una plans na mimi. Unaona?
Mhm.
Lazima nijue plans zako. Je, uko hapa kunichezea ama uko hapa for good, for like forever?
Mhm.
Uko hapa ndio to date.
Mm.
The next thing tuende
Lakini utajuaje? Si mtu anaweza kuahidi kwa maneno?
si ndio utamjua. Mkuwe rafiki kwanza, mkuwe marafiki kwanza by the way. Si eti kuingilia kwenda tu straight in a relationship.
Mm.
It doesn't work.
Mhm. So are you in one?
Ah, not really.
Mm.
Not really.
When you say you're not in a relationship, you mean?
I'm not seeing anyone right now.
Aha.
Yeah.
Na vigezo ambavyo vinafanya mtu awe mwenye sifa za kuweza kuwa mtu mzuri katika mahusiano, mchumba labda, ni kama gani?
Trust, pia communication, unaona kama kitu kimekuudhi ama mtu amekuudhi unamwelezea, si kwenda kumsema kwa watu wengine.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Unaenda mnakaa chini na mwenzako unamwambia by the way hivi na hivi na hivi huwa kinaniudhi. Hivi na hivi na hivi ukifanya hivi huwa inanifurahisha. At least hapo mnaanza kujuana.
Mm. Aha. Ushaihusika kwenye labda kama kwa sababu wewe ni mrembo, labda kuhusika katika video za wasanii, labda wasanii kukutafuta kuweza kuhusisha katika video zao?
Yeah, nimehusika kwa video moja ya Paroti ya Wanati, Tuko Locked.
Mhm. Mm. Mhm.
Yeah, na ingine pia ni ya my friend, she's an upcoming artist.
Mm.
Her name is Truth 254.
Aha.
Yeah, Rise.
Okay, vitu funny ama weird ushaikutana nazo kwenye Instagram, especially kwenye DM ni kama gani?
Mtu ananiambia, oh, I will send you money, you come see me in Dubai, blah blah blah. Vitu za uongo tu kaa hizo.
Ah, how do you deal with them?
Me, I always don't reply.
Aha.
Nikiona mtu amenikuja hivyo. If you come at me and say let's just be friends, I'll be okay with that. But vitu kama hizo, I don't reply.
Aha. Kwa hivyo ni vitu ambavyo umekutana nazo.
Yeah.
Ushaikatiwa na msanii? Wasanii?
Wasanii?
Mm.
Sijaikatiwa na msanii.
Anyway, we ni Miss Lamu County. Niambie vitu vitatu ambavyo watu wanafaa kujua kuhusiana na kaunti ya Lamu.
Vitu vitatu ambavyo watu wanafaa kujua kuhusiana na kaunti ya Lamu.
Mhm.
Ya kwanza ni jina halisi la Lamu ni Amu, na Waarabu waliita Al-Amu, ndio ikabaki kuwa Lamu.
Mhm. Mm. Oh. Oh, kwa hivyo kitambo ilikuwa inaitwa Amu, lakini Waarabu ndio wakageuza wakaita Amu.
Yes. Amu, yes. Wakaita Al-Amu.
Mhm.
Yes. Kitu cha pili ni Lamu has the least, is one of the least, iko na the least population, one of the counties that has the least population.
Kingine? Mm. Mm.
Iko na watu 143,920.
Mm. Mm. Aha.
Yes.
Kingine?
Kingine ni serikali pia imetumia bilioni 50 kukabiliana na magaidi wa Al-Shabaab katika misitu ya Boni, Lamu County.
Mm. I say.
Now you know. Anyway, kwa mtu ambaye anakusikiliza, neno lako la mwisho kwao unawaambiaje?
Mtu ambaye ananisikiza, neno langu la mwisho ni naweza waambia like go for it. If you have a talent, go for it, work on it by the way, maana hakuna mtu ambaye atakufanyia, ni wewe tu. Amka ujifanyie. Hakuna siku eti utapata eti mimi ndio nimeamka na kufanyia kitu. Ni wewe tu yeah, go for it.
Go for it. All right.
Yeah.